OSTV kwa ajili yako.
Hello, mambo vipi? Kwa majina naitwa Amina Abdallah aka Matashtiti. Leo tuko maeneo fulani hivi ambayo yanajulikana kama GR7 Mtwara, Tanzania. Tunataka kujua, je, ujio wa GR7 upoje? Umekuja na nini? Kuna nini ambacho wamekuja nacho? Mambo vipi bro?
Fresh inakuwaje?
Safi, mambo?
Kama kawaida eh?
Mzima?
Mi mzima sijui wewe.
Mimi niko poa. Unaitwa nani?
Anaitwa Kiji.
Kiji.
Yeah.
Bwana Kiji, umependeza sana. Nani kakupangilia mavazi yako usiku wa leo?
Mi mwenyewe tu, lakini kwa kifupi kuna mtu anamuita Kenzo.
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 Ndio kakuvesha usiku wa leo.
Una Kenzo ni mtu mfano vipensi vipensi hivi.
Yes.
Kwa mjomba Kenzo.
Hongera sana. Shout out kwake. Bwana Kiji, leo hapa GR7 umekuja kama nani yani?
Mimi nimekuja kama mtu wa kawaida.
Mtu tu wa kawaida.
Lakini jana niliwapiga picha wale ofisini, wakaniambia nawe uje pale kuonekana.
Awa GR7 ama?
Yeah, Jara 7 na kina Kimodo nani, ya Prince walikuja ofisini wakapiga picha, wakaniambia nije hapa leo kutembea tembea kuonekana mara moja.
Ya, kwa hiyo yani uliwapa huduma wakapendezewa na huduma yako wakaona bora pia wakualike.
Yeah, of course.
Basi hongera sana.
Nashukuru pia.
Asante. Je, unafurahia ujio wa GR7 mpya au
Yeah, nafurahia. Nafurahia maana ni muda sana haijafunguliwa au ilishafunguliwa sema watu ikawa ndio vile tena.
na kwa nini ilikuwa haijafunguliwa muda? Kuna tatizo gani hapa kati, labda unaweza ukaniambia?
Sijajua lakini nahisi ni mipangilio tu ya wenyewe. Yeah, of course.
Basi sawa, asante sana.
Nakubali.
Endelea kuenjoy mambo mazuri, maana leo kuna mambo mazuri hapa.
Yeah.
Namuona mkaka mwingine hapa amependeza kweli, ametupia kweli. Hebu tukaone na yeye amekuja na ujio gani. Kaka, mambo?
Poa, vipi?
Poa, mzima?
Mzima.
Umependeza sana.
Asante sana, asante.
Inaonekana ulipania leo. Ni nani ambaye amekuvesha usiku huu wa leo?
T-shirt ni mimi mwenyewe, afu kuna hii pensi kanivesha Kiji.
Kiji.
Yap.
Kiji huyu uliotoka kumwaje mimi sasa hivi au?
Yap.
Kwa yeye kakuvesha, yeye kaveshwa na wewe. Na wewe pia umemvesha yeye.
Ndio.
Inaonyesha nyinyi ni watu wa vinjunga, au sio?
Si watu wa vinjunga sana.
Kwa usiku tu kama huu au hata mchana nyinyi mwendo wenu wa vinjunga tu?
Hata mchana si mwendo wetu ni wa vinjunga tu. Uwaga mimi nikiona kama kitu hiki kinamfaa kijana wangu nampatia, na yeye akiona kitu hiki kinamfaa kijana wangu Kenzo.
Ni marafiki nyie?
Si ni marafiki. Yap.
Sasa Bwana Kenzo, leo usiku huu wa leo ujio mpya wa GR7 we unauonaje?
Ujio wa GR7 ni mzuri. Umetukutanisha vijana wa aina tofauti tofauti, kwa huwa tunabadilishana mawazo kama hivi. Fresh.
Kwa hiyo umekuja kuenjoy na una enjoy kweli au?
Nimeenjoy kweli kabisa kabisa.
Umekuja saa ngapi hapa?
Nimekuja muda sio mrefu sana.
Lakini una enjoy. Yaani umekuja muda sio mrefu lakini una enjoy. Inaonyesha umekuja na mambo mazuri.
Lakini na enjoy. Nimekuja na mambo mazuri kwa sababu nimekutana na vijana wangu wengi sana ambao sikutarajia kuwaona kwa muda mrefu.
Yes, na wao wamestuka kwa sababu ni muda mrefu walikuwa hawajapafungua hapa nasikia.
Palikuwa kimya sana, kwa hiyo leo imekuwa kama amsho fulani hivi kwa vijana. Yap.
Bwana Kenzo umetisha sana. Asante sana, endelea kuenjoy.
Poa poa, asante.
Aya, poa. Bro, mambo?
Eh bana, poa, mambo vipi?
Poa, fresh.
Shwari.
Kama kawa.
Kama kawa.
Unaitwa nani?
Eh bana, mimi naitwa Hans Cho the baddest.
Anscho the baddest.
Yeah.
Anscho, usiku huu wa leo ujio mpya wa GR7 wewe unauonaje?
I'm enjoy, nimefurahi kwa sababu sikutegemea kama ingekuwa hivi. Mapokeo yamekuwa mazuri, watu wamejaa, wameonyesha loves ya kutosha, vitu vingi vya kutosha, na nimepata burudani mzuri na drums, vitu ambavyo sikuwahi kutegemea kama vitakuwepo, leo vimekuwepo. Kwa hiyo nafurahi na nimeona vitu ambavyo vimetokea ni vizuri, na tunaendelea kunywa bia kama kawa.
Hapa umekunywa bia
Kwa nini sinywe bia?
kwa sababu una furaha, kwa hiyo lazima unywe bia.
Kwa sababu yeah, I have happy, lazima ninywe bia kidogo nishushe.
Na ukiachilia mbali ujio wa kawaida wa kuenjoy na marafiki zako, pia wewe umekuja kama nani? Yaani labda kuna kitengo fulani mpaka kikakupelekea lazima ufike hapa.
Ah no, sijaja kwa kitengo chochote kwa sababu mimi pia ni wateja kama wateja wengine pia, kwa sababu ni sehemu yangu ambayo napendaga kukaa, kufurahi, kuenjoy kwa having time, na muda mwingine kuja kupoteza muda tu kama nikiwa na kazi zangu na kuja hapa nafanya kazi zangu, kwa vitu kama hivyo. Kwa hiyo nimekuja kama mteja wa kawaida tu. So sijaja kama professional au kwa mtu fulani, no. Nimekuja kama
Hongera sana, una support sana.
yeah, sana lazima ni support cha nyumbani, si unajua? Yeah.
Wewe ni mzaliwa hapa Mtwara?
Eh, mimi ni Makonde ujue. Wa Mtwara hapa hapa.
Mbona umfanani sasa na Umakonde?
Kwa nini sifanani na Makonde? Mimi ni Makonde, nakwambia nabii ujue leo.
Nikwambie kabila unaofanana nao?
Kabila gani?
Mzalamu.
Kwa nini fanani na Mzaramo?
Kweli ni kuna vijitabia fulani hivi vya Wazalamu unavyo, umechangamka sana.
Kwa sababu gani? Wazaramo. Okay, Wazaramo wana tabia ya kuchangamka sana.
Yes.
Sawa, mimi ni Makonde ambaye nimechangamka.
Chakula nduka.
Mimi ni Makonde ambaye nimechangamka. Yeah.
Basi asante sana.
Asante sana OSTV kwa ajili yako.
Wewe. Bro, mambo vipi?
Poa vipi?
Poa mzima.
Mzima.
Uko poa?
Niko poa.
Unaitwa nani?
Aaron BMK.
Nani?
Aaron BMK.
Aaron.
Yep.
Kaka Aaron, naona umekuja na marafiki zako, mko group.
So rafiki zangu, ndugu zangu.
Ndugu zako. Mmekuja kama nani hapa kwenye nini? Kwenye usiku huu ujio mpya wa GR7, mmekuja labda kuna kitengo fulani ambacho kimewafanya mpaka muje au ni kusupport tu biashara ya hapa ambayo inafanyika?
Tumekuja kusupport na pia sisi tumekuja kama crew, yani tuko ni most wanted crew, ni madansa. Ya, ndio unajua sehemu kama hizi ndio sehemu zetu kwamba za kujidai, labda imetokea show tuna nini tunavimba. Kwa hiyo ndio hivyo tumekuja kusupport kiwanja chetu kingine hichi ambacho kimezinduliwa leo. Yeah.
Before maana nasikia hapa ni palikuwa panafanywa kazi nyuma paka pamesimama kidogo. Sasa hivi ndio umekuja pamezinduliwa tena. Kipindi hiko ambacho kilikuwa kinafanya kazi, nyinyi mlikuwa mnakuja mnafanya kazi hapa, labda mnakuja mna dansi.
Yeah, sana sana ilikuwa ikitokea labda kuna sherehe, birthday parties nini, tulikuwa tunafanya au kuna bashi tunafanya hivyo.
Kikundi chenu kinaitwaje?
Ni Most Wanted Crew.
Kwa mimi ambaye nakitaka siku labda nina party yangu na shughuli yangu, naweza kuwapata kwa kupitia kitu gani?
Kwa haraka haraka mnakuja pale Makonde Club, Makonde polisi pale, mtatupata pale kwa urahisi. Ndio tunapokuwa pale.
Kwa nikifika tu nikiuliza Most Wanted napata.
Yeah, unapata fresh. Na best ongea kule kule.
Basi sawa. Na bei.
Yeah.
Bei sio kubwa.
Sio kubwa. Au kwani amna, nimeelewa, bei nimeelewa.
Maana ulivyotaja bei umenishtua.
Ni kama wewe kama haujaolewa fresh, tuseme bei basi maelewano. Au vipi mwanangu?
Kwa na nyie mnachangia wazenu au sio?
Lazima tuchangie baba.
Kama kawaida tu.
Kwani hafai kuwa mshikaji wenu?
Kaka unaitwa nani hapa?
Mimi naitwa Sadi.
Sadi.
Ila almaarufu
Sasa naona umewakilisha na jezi kabisa, umevaa Most Wanted.
Ndo mdogo wa mwisho wewe.
Mimi ndo mtoto wao.
Imetokea na mimi naweza nikaipata hii.
Unaweza ukaipata ila soon bado sasa hivi hazijatoka, soon lakini zinatoka hizi t-shirt.
Ila nyinyi wenyewe mnazo.
Sisi wenyewe tunazo sisi kama sisi. Ila kwa mimi leo ndo nimeona niwakilishe. Maana mimi ndo mdogo wao, mimi ndo mdogo wa mwisho. Tunaona hata Kimo hapa mimi ndo mdogo.
Dogo wetu wa mwisho.
Je, na ningependa nimuulize na rafiki yako. Huu ujio mpya wa GR7, je, mna enjoy?
Yeah, tumeenjoy sana, tumeupokea kwa amani sana, tumefurahi kiukweli yani.
Mmefika saa ngapi hapo?
Tumefika muda sema tulitoka kidogo kwa sababu
Maana nyinyi ni madansa, inabidi mfike mapema muanze kuonesha vionjo vionjo kidogo. Ningefurahi zaidi ningesikia mmefika mapema kabisa.
Labda wetu wako tuona tumefika muda sana hapa.
Mmefika muda.
Ila tulivyoona hapo ushaanza kuhoja mambo kuhojiana, tukaona bora sisi tuje tulitangaza kundi letu, tuliwakilisha kundi letu, lijulikane si kwa Mtwara tu, hata nje ya Mtwara.
Na mimi nilikuwa sijui, lakini baada ya kuwahoji nyinyi nimejua kumbe kuna kundi lina dance linaitwa Most Wanted.
Ya, na Mtwara nzima hakuna kama kundi hili. Naam.
Basi ni vizuri.
Hata unaweza kujiunga pia. Yani
Maana mimi kucheza sijui kabisa, na mimi nije nijifundishe fundishe kucheza.
hata ukirukaruka umechangamsha mwili, kucheza ni mazoezi, ni afya. Wala kucheza sio kipaji hamna.
Alafu na relax na ruhusu najua.
Unaruhusu kabisa.
Kuna ruhusu.
Unaruhusu kabisa wewe tu na kujitoa kwako kimazoezi.
Basi sawa kaka, asante sana. Nipige story na kaka wa mwisho huyu kidogo. Mambo kaka?
Poa, vipi?
Poa mzima?
Mzima, sijui wewe.
Niko poa. Naitwa nani?
Naitwa Official Haba.
Official nani?
Haba.
Haba.
Yeah.
Umependeza sana. Amekuvesha nani usiku wa leo?
Siku ya leo designer mimi mwenyewe.
Yes.
Japokuwa jina langu la Haba na kisha kwenye upande wa producer, lakini mimi nimegeuza upande wa pili wa design wa nguo.
Kwa hiyo pia yani una dance na pia ni producer.
Ya hapana. Producer nimemtumia kama Haba kama imefanana naye. Umeona?
Yule producer Haba.
Lakini Haba, umeona? Na upande wa pili napenda kuwavesha ndugu zangu upande wa nguo kwa design ya nguo, na pili na kipaji kingine cha kudance. Kwa hiyo tupo wote tunawakilishana, tunashirikiana.
Ase mmetisha sana, hongereni sana. Big up na siku nyingine. Poa poa. Dada mambo?
Poa, mzima.
Mzima? Umependeza kuanzia juu mpaka chini. Kakuvesha nani? Asante. Kakuvesha nani?
Mi mwenyewe tu.
Wewe mwenyewe.
Yeah.
Umependeza sana.
Asante.
Umefika saa ngapi?
Niko hapo tangu saa 7 mchana.
Saa 7 mchana. Ni misha unafanya au maana naona hapa mambo yameanza kudamshi kama kwenye saa mbili mbili hivi. Sasa wewe unaniambia toka saa 7 uko hapa.
Ni kweli, mi ni mjasiriamali, kwa hiyo kuna bidhaa nilileta leo kwa ajili ya kuuza hapa GR7.
Za gani hizo?
Kuna hereni.
Ambazo unaziona pembeni hapa?
Ndio, kuna hereni.
Za kwako?
Yeah, ni za kwangu hereni.
Wow, hongera sana.
Asante.
Kununua, unaweza ukanitajia hapa shilingi ngapi?
Bei zetu ni za kawaida sana, mtu yoyote anaweza kumudu na kuweza kununua. Kuna eleni za shilingi 2000, kuna eleni za shilingi 5000, kuna cheni, single chain ni shilingi 8000, double chain shilingi 10,000, pia kuna vikuku shilingi 6000, kuna perfume.
Mimi sasa nimeipenda hii hapa. Shilingi ngapi hii moja shilingi ngapi?
Hii ni shilingi 2000 moja.
Basi tukitoka hapa inabidi unikabidhi nikupatie na 2000 yako, maana imenogea.
Hamna shida, asante sana kwa support yako.
Asante. Na pia ningependa kujua hii biashara yako ambayo umeileta hapa toka saa 7, ni kuna connection ambayo unayo au ulikuja tu kwa vile ulijua leo kuna event itatokea ukasema oh, basi ngoja nikawaombe labda niwe mimi na mimi niweke biashara yangu kwa sababu mimi mjasiriamali natafuta hela kama wao wanavyotafuta labda.
Hapa pia mimi nina ofisi yangu iko Villa Park, baa ya Villa Park karibu na chuo cha TC. Kwa mtu yote anahitaji kupata huduma ya nguo, urembo wote wanawake, ofisi yangu iko pale. Kwa nilipoona hii fursa imetokea, nikaona sio mbaya na mimi nije nionyeshe nilicho nacho.
Hongera sana.
Asante.
Siku mwema, endelea kuenjoy vibe.
Asante.
Bro, mambo?
Fresh fresh fresh.
Poa, mzima?
Mimi mzima.
Umependeza sana.
Asante.
Maana naona umewaka kuanzia chini, kiatu, suruali mpaka prova, umetisha sana.
Kawaida sana.
Kawaida. Hivi ni nani ambaye amekupangilia mavazi yako siku ya leo? Maana yani hatari.
Ni mimi mwenyewe.
Wewe mwenyewe?
Yeah.
Hakuna duka ambalo unakuwa unalitumia kwa mavazi, kwa kuvaa labda kwa kiatu?
Kwa leo ni mimi mwenyewe, ila siku nyingine my wife ndo huwaga ananipangilia. Leo mimi mwenyewe tu kwa sababu hakuwepo na nini nikaja.
Hongera sana kwake. Maana nahisi ni leo tu umechagua mwenyewe, ila umeanza kuangalia uzoefu wake.
Yeah.
Bwana, leo hapa kwenye uzinduzi mpya wa hii bar umekuja yani kama nani? Maana kuna watu mbalimbali wamekuja, wengine wamekuja kama wanamuziki, wengine wamekuja kama ni mashabiki tu ambao wanapenda kuja sehemu kama hizi, wengine wamekuja kama madansa. Sasa ningependa kujua wewe umekuja kama nani siku ya leo?
Mimi nimekuja kama mwalikwa.
Mwalikwa.
Nimealikwa tu hapa. Nimekuja
Mwalikwa kwenye kitengo kipi?
kwenye kitengo cha kunywa kinywaji, ila si yeah, nimekuja kunywa vinywaji tu kama watu wengine.
Lakini haupo kwenye kitengo chochote kile, labda mwanamuziki ama nini?
Kama ikitokea kuimba nitaimba, lakini leo nimekuja.
Maana kama nakufananisha kama mwanamuziki fulani nimewahi kuona kwenye video.
Inawezekana.
We kaka, sema ukweli jamani.
Inawezekana ndo mimi au tumefanana, tupo wawili wawili, si unajua?
Ila wewe ni mwanamuziki.
Yeah.
Sasa mbona unanikatalia jamani?
Mimi sijakatalia, ndio maana nakwambia inawezekana kama labda ni mimi au mtu mwingine. Duniani tuko watu wawili wawili, si unajua?
Lakini si unafurahia vibe la leo?
Vibe na nalifurahia, naona hapa kuna drums nini live na ma DJ wako vizuri kama hivi, yani nafurahia tu na enjoy.
Na unauchukuliaje uzinduzi wao wa leo? Yaani unauchukuliaje kwenye kuanzia mpangilio wao wa stage mpaka kila kitu unachukuliaje?
Wapambane, unajua biashara ni mashindano. Isiwe tu leo, yani iwe yani kila siku iwe hivi, yani wasiwe hivi tu leo afu kesho hakuna kitu hivyo. Yani watu wa Mtwara of course wanapenda, yani hawataki mazoea.
Yes, maana naona hii ilikuwepo zamani ila ikaja ikasimama kipindi cha kati. Sasa hivi imezinduliwa tena. Kwa hiyo wewe unawashauri yani waendelee, wasio wanasimama simama.
Ya, wasiwe na biashara za mazoea, yani kama wamerudi basi warudi kwa kasi mpya. Wasije kwamba wamerudi yakawa kama zamani wana siku mbili tatu alafu baadaye wanapotea tena. Wasikilize kero za wateja, wanazungumza nini na vipi mada mpya zinakuja kutoka kwa wateja, wahudumu wawe waelewa. Hivyo huduma ni ziwe nzuri, nafikiri tutakuwa kuko vizuri.
Na huduma zikiwa mzuri watu wanapendezwa nazo, wanajaa. Huduma zikiwa mbovu watu wanakukimbia.
Vile vile waongeze na vimwali, unajua watu
Vimwali.
usajili mpya uwe mwingi, unajua unapoleta usajili.
Unapenda vimwali?
No, sijamaanisha napenda vimwali.
Au wewe umemaanisha wale vimwali wa hudumu wale?
Wahudumu walete wahudumu wapya. Baada ya mwezi mmoja wanachukua wengine, unajua marafiki wanavyokuwa wanaongezeka, basi naye jaribu kubadilisha badilisha ili watu wazidi, wasilete mazoea. Amekuja mwezi ule umepita, amemkuta Sakina, amemkuta sijui nani. Kwa hiyo wasilete mazoea na biashara of course.
Nimekuelewa sana. Asante sana kakaangu, endelea kufurahia vibe la leo.
Nafurahia sana na enjoy, na kama watu wengine wamelala huko waje kwa wingi. Inaweza tukatokea lolote nikaimba na nini hivi.
Na mimi sitoki hapa leo mpaka nione unaimba. Haya, poa. Bro, mambo vipi?
Kama kawa niambie.
Poa, mzima?
Fresh.
Salama salama.
Ni salama kabisa, si nyewe.
Kakangu umependeza sana.
Asante, ndo kawaida yangu.
Ndio kawaida yako, kwa kila siku unapendeza.
Ya, ni kila siku.
Unaitwa nani kakangu?
Bwana, naitwa Kiss Joe.
Kiss Joe.
Ya, Joe Kiss.
Bwana Kiss Joe, leo usiku wa leo umekuja kama nani?
Mimi ni artist na kila mtu anafahamu ni msanii kifupi. Ya.
Kwa umekuja kutumbuiza usiku huu wa leo wa uzinduzi mpya wa GR7. Umekuja kututumbuiza ama umekuja tu, umealikwa kama msanii lakini umekuja tu kufurahi na wana pamoja?
Bwana, mimi nimealikwa kama kuja kufanya show leo kama msanii, kwa hiyo nitaperform leo.
Tayari ama bado?
Ni bado sija perform lakini nitaperform.
Na mimi siondoke hapa leo, nataka mpaka nione unavyo perform.
Unajua mimi sinaga vya kukosea kosea, wao wanafanya kitu kwa uhakika. Kwa hiyo ni kawaida yangu, ni kawaida. Yeah.
Bwana Kiss Joe, unawaambiaje watu ambao leo hawajafika eneo kama hili, wapo huko makwao wamelala tu, unawaambiaje? Labda wakija wakiona interview kama hii waseme da, nimekosa mambo mazuri sana, unawaambiaje?
Bwana, mimi nawakaribisha kwanza kwa usiku wa leo. Je, GR7 anafanya kitu kizuri, kualika wasanii pia wa kusini, kuonyesha jinsi gani kwamba hawako mbali na wasanii wa nyumbani. Kwa hiyo jambo nimelipenda sana. Kwa hiyo kama mtu yuko nyumbani pia anaweza akasogea leo usiku wa leo, sababu kuna burudani za kutosha, kuna wasanii kibao, Kiss Joe, Shazkid na wengineo. Kwa hiyo tarajia mambo mazuri.
Na pia vile vile unaweza ukawaambia kitu gani hawa wana kikundi au watu ambao wanaidhamini hii bar wana GR7, unaweza ukawaambia kitu gani kutokana na uzinduzi wao wa leo, labda waongeze kitu fulani ili watu wazidi kuja zaidi, ili watu wazidi kushawishika wakawa wanafika hapa, yani waongeze kitu gani au wapunguze kitu gani, kitu ambacho wewe umekiona siku ya leo, unaweza ukatolea comment.
Bwana, mimi jambo langu kubwa ninaloomba kwanza, vitu usichukulie kwamba masiara, tufanye kama serious. Lakini pia isiwe ni jambo la siku moja tu. Unajua sasa hivi kuna kitu cha kusema tu kwamba kikifanyika kifanyiki tena. Kwa hiyo mimi ningeomba tu kuwashauri kwamba hili jambo liwe kila ndani ya wiki hiki kitu kiwe kinafanyika yani. Hiyo namna hii kila Ijumaa, Jumamosi watu waendelee kula bata, watu waruke. Of course vijana tunapenda bata. Namna hii hatuwezi kulala mapema sasa hivi.
Hata mimi napenda sana.
Namna hiyo. Kwa hiyo mimi nataka kitu kiwe kinaendelea kila siku. Yeah.
Basi sawa, asante sana kakangu, umetisha sana.
Mimi nashukuru, najua ni siku ya pili tunaonana tena. Nashukuru sana iko.
Niona wapi?
Wewe mwenyewe unajua.
Basi asante sana kakangu, umetisha.
Haina noma.
Aya, poa poa. Kaka mambo?
Ah, poa, inakuwaje?
Poa mzima?
Mzima sijui wewe.
Mimi niko poa, je wewe uko poa?
Ah, mimi niko poa sana Bless.
Unaitwa nani?
Naitwa No Melody.
New Melody.
Yeah.
Na jina zuri.
Yeah, ndo hilo.
Ndo, yani New Melody ndo jina ambalo umepewa na wazazi wako la NIDA au ni nickname?
Amna, hilo ni nickname la kwangu mimi mwenyewe kama artist. Lakini jina ambalo nimepewa na wazazi wangu ni Nurdin Salum Isa.
Salumu Isa.
Nurdin.
Pia nalo ni zuri sana.
Yeah, nashukuru kweli.
Bwana Salumu Isa, mimi napenda nitumie Salumu Isa.
Nurdin Salum Isa.
Ehe, mimi Nurdini nani?
Salum Isa.
Nuldini.
Salum Isa.
Ehe, sasa kaka Nuldini, mimi napenda kulitumia hilo kwa sababu napenda kulitumia jina la serikali.
Yeah.
Sasa kaka Nuldini, leo usiku huu wa leo uzinduzi huu wa GR7 mpya unauzungumziaje?
Ah, nauzungumzia vizuri kwa sababu ni kitu kikubwa. Pia sikutegemea kwamba yani kitakuja kutokea kitu kama hichi, umeona? Kwa hiyo nazungumzia yani ni kitu kikubwa ambacho amekifanya, ni usubutu mkubwa sana na hata sikutegemea kama watu wataitika kiasi hichi. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana kwa upande wangu.
Yes, na una lolote la kuambia labda wana GR7 kutokana na uzinduzi huu wao wa leo?
Ah, mimi kikubwa kwamba waendelee tu kufanya burudani kama hizi, si unajua, kwa sababu GR7 unapoizungumzia GR7 unazungumzia ni sehemu kubwa sana kwa hapa Mtwara, sehemu ambayo inafahamika kikubwa sana. Kwa hiyo waendelee tu kufanya vitu tofauti tofauti. Umeona leo amefanya hili, kesho afanye kitu kingine. Kwa hiyo wanazidi kuwapa watu surprise tofauti tofauti. Kwa hiyo watu wanakuwa na enjoy. Kwa hiyo ni hilo tu.
Na wewe leo umekuja una enjoy au
Yeah, mimi na enjoy, na enjoy sana, na enjoy sana.
kweli una enjoy kweli?
Mimi sio mtu wa kutoka toka, lakini Kwa nini nimetoka toka sehemu zote, lakini leo nimepata kitu fulani, nimefurahi yani binafsi yangu yani.
Ni kitu gani ambacho kimekufurahisha sana siku ya leo?
Nimefurahi kwa sababu cha kwanza hakuna fujo. Cha pili pia upande kwamba wameandaa vizuri
Yes, kuanzia stage, mziki.
mziki, umeona, mpaka burudani pia wameandaa vizuri. Umeona, na pia hata upande wa DJ pia amekuwa anagusa ngoma ambazo pia watu zinawafeel. Kwa hiyo ni kwangu mimi najisikia furaha sana yani. Yeah.
Na unawaambiaje watu ambao wamelala nyumbani kwao sasa hivi, wewe huku unapata burudani nzuri kabisa, unawaambiaje ambao sasa hivi wanaosikia tu mziki kwenye masikio, unawaambiaje?
Nawahurumia sana, nawahurumia sana kwa sababu ni burudani kubwa sana, ni burudani kubwa, kwa hiyo nawahurumia ni kwa kuwa wamekosa, nawahurumia.
Unawahurumia.
Yeah.
Unawaambiaje siku nyingine waje au waendelee kuumia tu?
Siku nyingine ningependa waje, umeona, ningependa waje ili wajionee kwa sababu unajua
Wajionee mambo mazuri ambayo umejionea wewe leo.
kwamba sisi binadamu sisi tuna kawaida ya likishatokea jambo ndo tunakuwa tunajilaumu. Kwa hiyo nadhani itapofika kesho kwamba mtu atapokuja kumsimulia bwana jana ilikuwa hivi, kwa atakuwa na moyo siku nyingine.
Sio kusimuliwa tu, yani tukitoka hapa tunaenda kuvipandisha mtandaoni, kwa hiyo atazidi kuumia, maana ni vitu vya milele vinadumu.
Ya, ni kweli. Kwa hiyo mimi nacho washauri kwamba siku nyingine waje wajionee burudani, vitu ukiachana na burudani vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo ni hivyo tu. Yeah.
Haya, asante sana kakangu.
Nashukuru sana, nashukuru.
Uendelee kuenjoy.
Nashukuru.
Haya, uwe na usiku mwema.
Na kwako pia.
Poa poa.
Asante kwa kutazama OSTV.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.